Tabora, karibu Toronto.
Kila mwaka Mahakama ya Tanzania huadhimisha wiki na siku ya sheria nchini, ambapo Nuru Hamisi, Ashura Mwazembe na Baraka Nimneni ni baadhi ya wananchi wanaohudhuria maonyesho haya. Wanatoa ushauri juu ya mwenendo wa uendeshaji wa mahakama nchini.
Kweli ni mafunzo mazuri ambayo wanafunzi wote tunatakiwa kupata. Zifikie kwa wanafunzi wengi za shule za msingi, sekondari na hata vyuo.
Mwanzo tulikuwa tukiona majengo ya mahakama, ukiona polisi unaogopa hata kusogea karibu kabisa na jengo la mahakama, unaona mwananchi unapita mbali kabisa. Lakini hii njia imekuwa ni rafiki kwetu sisi wananchi, tumeweza kujua kumbe mahakama ni jengo sahihi la sisi kwenda kujua haki zetu.
Inapoongelea kwa swala la kimtandao tunamaanisha kwamba tumeshatoka kwenye analogia, tupo kidigitali. Kwa sisi vijana tunaiomba serikali iwekeze sana kwetu, kwa sababu sisi ndio nguvu kazi ya taifa ijayo. Na napoongelea vijana namaanisha wale ambao wameanza elimu ya awali mpaka elimu ya vyuo. Kwa ikiwekeza tayari itakuwa imeshaifikia jumuiya kubwa, sababu wao ndio taifa la kesho.
Mchungaji Newton Maganga na Sheikh Mohamed Mbega wanaeleza umuhimu wa zoezi hili, huku hakimu wa mahakama ya Isevya Tabora Ashura Kayaga akifafanua shughuli mbalimbali za kimahakama zitakazofanyika katika viwanja hivi kwa muda wa siku 7.
Ni sheria za Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa katika majambo haya ya mambo ya hali za kiutu kama ndoa, mirathi na kadhalika.
Mahakama ni muhimili ambao unaotoa haki, na tumekumbushwa na wiki hii tutaendelea kukumbushwa.
Kwa hiyo hapa tutatoa msaada mbalimbali wa kisheria kuanzia mahakama ya mwanzo, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya mkoa pamoja na mahakama kuu, na vile vile tutawaelimisha kuhusu mahakama mtandao.
Jaji mfawidhi kanda ya Tabora Amol Saidi anasema mahakama ya Tabora imejipanga kutoa misaada mbalimbali ya kijamii ikiwemo kuchangia damu, kutembelea vituo vya watoto yatima, wazee wasiojiweza na magereza zote za mkoa wa Tabora, na kuwaomba wananchi kutumia fursa hii ili kuelimika.
Napenda kutoa wito kwa viongozi na wananchi wote wa Tabora kujielimisha juu ya taratibu mbalimbali za kimahakama ili kuhifadhi na kutetea haki zao, na pia nawasihi wananchi wenzangu wote wa Tabora waitumie mahakama kama chombo huru na cha haki cha utatuzi wa migogoro nchini.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda anatoa neno kwa wananchi hawa kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Tabora.
Nichukue na fursa hii pia kumpongeza Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu na uongozi wetu wa mahakama. Kwetu sisi hapa Tabora, mahakama imefanya ukarabati mkubwa wa jengo la Mahakama Kuu lililopo barabara ya shule ili kufanya liwe la kisasa na kuongeza idadi ya ofisi na hivyo kuweza kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi wa manispaa na wananchi wote wa mkoa wa Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.